Video mpya. Na pia natumai utashiriki video hizi na marafiki na familia yako. Muhimu zaidi kwamba somo hili litakusaidia kutembea katika hekima. Asante tena. Mwandishi mmoja aliandika kitu kama hiki kuhusu ufufuo wa Kristo. Alisema, bila ufufuo wa Kristo, Ukristo haungekuwa chochote zaidi ya hadithi ya kidini na haungekuwa na uwezo wa kuokoa nafsi moja iliyopotea. Na ningekubaliana kabisa na mwandishi huyo. Wakati Paulo aliandika waraka huu tunaoita 1 Wakorintho, Agano Jipya lilikuwa bado halijakamilika, kanisa lilikuwa bado changa, kulikuwa na mawazo potofu yaliyokuwa yanazunguka huko tayari. Baadhi ya watu katika kanisa la Korintho, ingawa walikubali ufufuo wa mwili wa Yesu, walikuwa wanakataa wazo la ufufuo wa baadaye wa waumini wote. Sasa Paulo anaenda kupinga mafundisho haya potofu, halafu ataonyesha jinsi ufufuo wa Kristo unavyohusiana na ufufuo wetu wa baadaye. Hivi vitu haviwezi kutenganishwa. Huwezi kuamini kimoja bila kuamini kingine. Sasa katika sura hii Paulo ataweka tamko tatu. Hili ndilo la kwanza. Ufufuo wa Yesu Kristo ni wa lazima kwa Injili. Anaandika hapa katika mstari wa kwanza, ningependa kuwakumbusha ndugu kuhusu Injili niliyowahubiria, ambayo mliipokea, ambayo mnasimama juu yake, na kwa hiyo mnaokolewa. Basi Injili ambayo maana yake ni habari njema, ambayo Paulo aliileta Korintho, ilipokelewa na wasomaji wake na kuwaletea wokovu. Lakini kisha anaongeza hapa katika mstari wa pili, kama mtashikilia neno nililowahubiria, isipokuwa mmeamini bure. Kwa maneno mengine, hivi ndivyo unaweza kujua kwamba imani yako ni ya kweli. Unashikilia Injili ya imani kwa Kristo peke yake. Kwa njia, hilo ni onyo kwa sisi sote. Hakikisha kwamba imani yako ni ya kweli. Si kwamba ni ahadi ya juu juu tu, unajua, inayopita. Hii ni ushahidi wa imani ya kweli iokoayo kwa kuwa unadumu, unashikilia ukweli wa Kristo pekee. Hiyo ndiyo Injili. Paulo anaeleza kwa uwazi hapa na kwa njia, yuko makini kuandika kwamba Injili hii sio uvumbuzi wake. Huu ndio ukweli aliopokea kutoka kwa Mungu. Yeye ni mvulana mjumbe tu. Hii hapa Injili ya kweli. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 3 kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na kwamba alizikwa, na kwamba alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko, na kwamba alimtokea Kefa, huyo ndiye Petro, kisha kwa wale thenashara na wengine wengi. Kwa hivyo kweli hizi ni muhimu kwa ujumbe wetu wa Injili kwa ulimwengu. Yesu Kristo alikufa kihalisi. Kuzikwa kwake kulikuwa uthibitisho wa kifo chake halisi. Kisha alifufuka kihalisia, kimwili kutoka kwa wafu, na hilo lilithibitishwa na mashahidi wengi aliowatokea baada ya kufufuka kwake, akiwemo Petro na wanafunzi wengine. Na hata Paulo anaandika hapa katika mstari wa 6, zaidi ya ndugu 500 kwa wakati mmoja. Hebu wazia mkutano huo Yesu alipotokea. Paulo anathibitisha hapa kwamba wengi wa watu binafsi katika mkutano huo, vema, bado wako hai, kama vile Paulo anaandika barua hii kwa Wakorintho. Sasa je, Yesu alikufa kwa sababu alikosea hadhira yake? Hefu, unajua, yeye alishindwa kutimiza ndoto zake? Hapana. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 3, Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Ilikuwa ni makusudi, mpendwa. Hii ndiyo sababu alikufa.
Mbali na ukweli huu muhimu, kifo na ufufuo wake hauna maana ndogo. Kwa hakika, tunajua kutokana na historia kwamba mwaka ambao Yesu alikufa, zaidi ya wahasiriwa wengine 1,000 walisulubishwa na serikali ya Kirumi. Lakini Yesu, yeye hakuwa tu mtu mwingine, alikuwa mwanakondoo wa Mungu. Alikuwa anakufa ili kulipa adhabu ya dhambi zetu, na ndiyo maana tunaita kifo chake kuwa Injili. Habari njema. Ni habari njema kwetu. Sasa Paulo anatujulisha hasa kwamba Bwana aliyefufuliwa alimtokea kwa Kefa ambaye ni Simoni Petro. Hebu wazia jinsi mkutano huo ulivyokuwa mtamu, mpendwa, ukizingatia jinsi Petro alivyokuwa amevunjika moyo kwa kumkana Bwana, sivyo? Paulo anataja pia kwamba juu Yesu alimtokea Yakobo ndugu yake wa kambo. Lo, kwamba Yakobo anaenda kuwa mchungaji, mwalimu wa kanisa la Yerusalemu. Na mkutano huo unapaswa kuwa ulikuwa mtamu kiasi gani, kwa sababu tuliambiwa hapo awali kwamba Yakobo na ndugu wa kambo wa Yesu hawakuamini kwamba alikuwa Masihi. Yohana 7:5. Naam, baada ya ufufuo wote waliamini. Sasa Paulo anaandika katika mstari wa 8 kwamba Yesu alimtokea pia. Tunajua hilo lilifanyika kwenye njia ya kwenda Damasko. Vema, ngoja nikupe tamko la pili la Paulo, neno la kukumbuka. Hii hapa. Ufufuo wa Yesu Kristo unahakikisha ufufuo wetu. Inaonekana baadhi ya watu kanisa la mwanzo walisema Kristo alifufuka kutoka kwa wafu, lakini hakukuwa na ufufuo wa baadaye wa waumini. Paulo analiweka hili wazi kwenye mstari wa 12. Ikiwa Kristo anatangazwa amefufuka kutoka kwa wafu, mnawezaje baadhi yenu kusema hakuna ufufuo wa wafu? Lakini kama hakuna ufufuo wa wafu, basi hata Kristo hakufufuka. Hii ndiyo mantiki ya Paulo, hoja yake hapa kama wakili wa zamani, na ni hoja nzuri. Kukataa ufufuo kwa ujumla ni kukataa ufufuo wa Kristo. Na kama Yesu hakufufuka kutoka kwa wafu, basi Ukristo si habari njema hata kidogo. Anaandika hapa kwenye mstari wa 14, basi imani yetu ni bure. Wale waliohubiri Injili, mstari wa 15, walikuwa waongo. Sisi, mstari wa 17, bado ni wenye dhambi ambao hatujasamehewa. Waumini ambao tayari wamekufa, vema, hawapo tena, aya 18, na hatuna matumaini zaidi ya kaburi, aya 19. Kwa hiyo ufufuo wa Yesu Kristo ni wa maana kadiri gani? Kweli, wacha nikuambie, ni ya milele, ni muhimu kabisa. Kwa kweli, Paulo atafanya tamko la tatu baada ya hili. Hii hapa. Ufufuo wa Yesu Kristo ni kiini cha mpango wa milele wa Mungu. Sasa Paulo anatumia sherehe ya Kiyahudi kama mfano hapa katika aya 20. Anasema kwamba Yesu ndiye malimbuko ya wale waliolala usingizi wa mauti. Basi katika sikukuu ya malimbuko, Wayahudi wangekuwa wanachukua mazao ya kwanza ya mavuno yao na kuyatoa kwa Mungu. Sasa sikiliza hili. Wanashukuru Mungu kwa mavuno kamili ambayo bado yanakuja. Kwa hiyo Paulo anasema kwamba ufufuo wa Kristo ulikuwa ni malimbuko ya mavuno ya waumini waliofufuliwa ambao tayari wamelala usingizi wa mauti, yaani tayari wamekufa, na hiyo bado inakuja. Sasa unatumaini gani kwamba watafufuka kutoka kwa wafu? Kaburi tupu la Yesu Kristo. Kwa kweli sasa Paulo anatoa mfano kati ya Adamu na Yesu hapa katika aya 21, kwa maana kama vile mauti ililetwa na mtu, vivyo hivyo na kiama ya wafu ilikuja kwa njia ya mtu. Kweli hiyo inaturudisha nyuma. Kifo kilikuja juu ya wanadamu kupitia dhambi ya mtu mmoja, Adamu.
Kinyume chake, kupitia mtu mmoja, Kristo, Mungu mwanadamu, huja ufufuo, maisha. Na ufufuo huu utafanyika lini? Vema, Paulo anatupa mfuatano wa matukio sasa, kuanzia hapa katika mstari wa 23. Kwanza alikuja Kristo, malimbuko. Baadaye huja ufufuo wa wale walio wa Kristo, na hilo la tukia, Paulo anaandika hapa, wakati wa kuja kwake. Sasa weka hili akilini. Kuja kwa Kristo, kurudi kwake, kuna awamu mbili. Kwanza anakuja mawinguni kuchukua kanisa lake wakati wa unyakuo, 1 wa Thesalonike sura ya 4. Halafu pili, miaka 7 baadaye, baada ya kipindi cha dhiki kuu, Yesu anakuja si kwa ajili yetu, bali pamoja nasi. Na si kwa mawingu tu, bali katika wingu hadi duniani kabisa, ambako ataweka ufalme wake wa milenia wa miaka 1000 hapa duniani. Unaweza kusoma Ufunuo 19 kwa maelezo hayo. Sasa tunaambiwa katika 1 wa Thesalonike sura ya 4 mistari ya 13 hadi 18 kwamba ni wakati wa unyakuo ambapo waumini walio hai wanachukuliwa kwenda kuungana na Bwana mbinguni, na papo hapo wanabadilishwa, wanapata miili mipya ya ufufuo. Wakati huo huo, kwa kweli sekunde chache kabla, wale waliomwamini Kristo, waliolala katika Kristo, Paulo anaandika, watafufuliwa. Hawa ni waumini wa kipindi hiki cha kanisa ambao wamekufa kabla ya unyakuo. Miili yao iliyooza itafufuliwa upya, itafufuliwa, itatukuzwa ili kuunganishwa na roho zao ambazo mara tu walipokufa zilienda kuwa na Bwana, kisha wote watachukuliwa kwenda mbinguni. Basi baada ya dhiki, Yesu atakaporudi pamoja nasi, kutakuwa na ufufuo wa waumini wa Agano la Kale pamoja na miili ya wale waliomwamini Kristo na kufa wakati wa kipindi cha dhiki. Wote watafufuliwa na kupewa miili ya utukufu na kisha kuungana na Kristo anapokuja, anaporudi kutawala kama mfalme. Kwa hiyo nasema yote hayo kusema hili. Ufufuo wa Yesu miaka 2000 iliyopita ni muhimu kiasi gani? Ufufuo wako wa baadaye unategemea hilo. Unyakuo ujao wa kanisa unategemea hilo. Ufalme ujao wa Kristo duniani unategemea hilo. Ushindi wa baadaye wa Kristo juu ya mataifa ya dunia unategemea hilo. Na mbingu ya milele ijayo na dunia mpya inategemea hilo. Kila kitu kinategemea ufufuo halisi na wa kimwili wa Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Ninamkumbuka yule mwanasayansi maarufu wa zamani aliyeitwa Michael Faraday. Alipokuwa anakufa, marafiki walikuwa wamekusanyika na akaulizwa kuhusu mawazo yake juu ya maisha baada ya kifo. Sasa Faraday alikuwa mfuasi wa Yesu Kristo na alijibu, mawazo. Sijui chochote kuhusu mawazo. Ninapumzika juu ya uhakika. Kwa sababu Yesu anaishi, nami nitaishi pia. Wapendwa, wewe na mimi tunaweza kuwa na uhakika huo huo. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo alifufuka kutoka kwa wafu. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.